Baada ya kuwa nimezungumza habari ya muonekano wa mwanamke katika Biblia, nikazungumzia upande wa mavazi ambapo Biblia inazungumza juu ya swala la mwanamke, lakini kipengele cha pili nikazungumza juu ya swala la zao la maadili na tabia njema ambalo Mungu ameliweka kwa mwanamke, na tukaliona jinsi ambavyo Biblia inaonyesha na kwa namna mbalimbali na mifano mingi ambayo tuna uwezo wa kuiona juu yake. Kipengele cha tatu nilitaka tu nimalize na neno moja ambalo linasema juu ya mwanamke kwamba epuka kuwa mwenye vyanzo vibaya. Kwamba mwanamke unapaswa uepuke kuwa chanzo kibaya, chanzo cha mambo mabaya, kwa sababu kama wewe ni zao la maadili na tabia njema, maana yake unapaswa pia ujiepushe wewe mwenyewe kuwa chanzo cha mambo mabaya, kwa sababu kiangalia katika Biblia tunamuona mama yetu Hawa ambaye alikuwa chanzo kibaya cha kudanganywa na kuruhusu dhambi kuingia kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini sio hivyo tu, katika mazingira aliyokuwepo tunamuona Rebeka alikuwa chanzo cha kutumia habari za kumdanganya Yakobo kwenda kumdanganya baba yake. Na sio hivyo, tunaona katika Biblia mwanamke Rahabu ambaye alikuwa kahaba, lakini baada ya kufikiwa na wapelelezi hakukubali kuwa chanzo kibaya tena. Aliachana na mambo hayo ya ukahaba, akasimama kuwatetea wapelelezi kwa maana ya watumishi wa Mungu na kuhakikisha maisha yao yanaokolewa na wanatoka nchini salama. Na baada ya hapo tunaona matokeo yake jinsi ambavyo yalikuwa mazuri, ni kwamba aliingizwa kwenye swala la wokovu katika maisha ya ujio wa Masihi, kwa sababu alibadilika kutoka kwenye mazingira ya matokeo mabaya na kuenda kutengeneza mazingira yenye matokeo mazuri ambayo yalileta wokovu juu ya familia yake. Ninapozungumza hivi nina maana ya kwamba mama, unaweza ukawa mwanzoni ulikuwa ni chanzo cha mambo mabaya, una uwezo wa kubadilika kutoka kwenye vyanzo vibaya na kuingia kwenye vyanzo ambavyo vina uwezo wa kuleta matokeo mazuri, kama ambavyo Rahabu alifanya kutoka kwenye ukahaba na kukubali kuwa mtu aliyesaidia watumishi na wapelelezi na kusababisha kuiponya familia yake na ndugu zake, kwa sababu amekubali kuwa sehemu ya kuwa baraka juu ya ndugu na familia yake. Kwa hiyo tunapojaribu kuzungumza katika haya mambo ni kwamba mwanamke, naomba nikutie moyo kwamba mara nyingi wanawake tunaingia kwenye kuwa visababishi vya mambo mabaya badala ya kuwa sehemu ya mambo ambayo ni mazuri. Kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi katika wimbi la mafundisho ya uongo, ni wanawake wengi wanavutwa na hayo mafundisho ya uongo kwenye habari ya miujiza za uongo na mambo mbalimbali feki. Ni wengi sana. Ukiingia kwenye hayo mazingira utakuta wanawake ni wengi. Japo pia unapoenda katika swala la mafundisho ya ukweli, katika idadi ya watu kanisani, wengi wanawake wapo wamechukua nafasi hiyo. Kwa ushauri wangu nilio nao, nataka nikushauri mwanamke, uwe chanzo kizuri cha mambo mema katika jamii, hata kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu wewe unapopotea unaipoteza mpaka familia yako na uzao wako unauingiza kwenye mazingira ambayo sio mazuri, na tabia na maadili mazuri yanapotea kwa sababu mwanamke umepotea. Ukiingizwa kwenye mkumbo wa tabia mbovu, tarajia kuiona jamii ikivutika kuingia kwenye hayo mambo ambayo yanafanyika kuwepo kwa mazingira yaliyopo, kwa sababu ukiyatazama matamanio yaliyo makubwa katika mazingira ambayo tunaishi kama mwanamke, mimi ninayaona mambo mengi yanayoendelea kutokea kuwepo, kutoka kwa mwanamke mmoja kwenda kwa mwanamke mwingine. Namna ambavyo mama unapendelea kuishi na kuonyesha muonekano huo, na namna ambavyo mama una uwezo wa kufanya kwa sehemu mbalimbali kwa mazingira yaliyopo, hata kama ni aina ya mavazi, hata kama ni aina ya misuko, hata kama ni aina na framework nyingi mbalimbali ambazo mtu ana uwezo wa kuzifanya na kuzionyesha kwa mazingira yake. Mimi ninakushauri mwanamke, wewe uwe chanzo cha mambo mema, usiwe chanzo cha mambo mabaya.
Mambo mbalimbali yanayokumba sasa hivi ulimwengu, mambo ya ushoga, mambo ya usagaji, usiwe sehemu ya kuwa chanzo cha mambo hayo. Badala yake unatakiwa uwe chanzo cha mambo mema katika masuala ya kumjua Mungu, katika masuala ya kumtumikia Mungu, katika masuala ya malezi ya watoto, katika masuala ya usimamizi wa familia katika kiwango kinachotakiwa, maisha ya kuishi na mume, mwanzo wa safari ya maisha mpaka mwisho wake, na kuwaonyesha ulimwengu kwamba kusudio la Mungu la mume na mke kuishi pamoja linaonekana. Kwa hiyo ninapenda nikusihi mwanamke, ninapomaliza mada yangu hii kwa wakati huu, kwa mafundisho yangu haya katika swala la mtazamo wa muonekano wa mwanamke, ninakusihi baba, uwe sehemu ya kumsaidia mama awe chanzo cha mambo mema, chanzo cha mambo mazuri, wala sio mabaya. Kwa mfano, kama mama atasimama kuwa chanzo cha kuwa mcha Mungu, tunatarajia kizazi chake kitengenezwe katika mazingira ya ucha Mungu na kitengenezwe katika swala la tabia njema na nzuri. Kwa hiyo ndio maana tunawashauri, ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii, ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii kuwa katika mazingira yaliyopo. Na ndio maana mwanamke anapoharibikiwa, jamii inaharibikiwa kwa sehemu kubwa zaidi na mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Kwa hiyo napenda nitoe wito wangu ninapomaliza mazungumzo haya ya kwamba mama, tamani kuwa chanzo kizuri. Kama tunataka kuona mtu anayevaa vizuri, tukuone mama. Unahitaji tuone mwanamke aliyependeza, tukuone mama. Tumuone mwanamke anayeishi kwenye familia yake vizuri, tukuone mama. Tabia na maadili mazuri tuyapate katika kizazi na kwenye taifa au kanisani, tunataka tuyaone vyanzo vyake vinatokana na mama. Kwa sababu mama, unaishi na mtoto toka tumboni, unazungumza na yeye, ukimweleza mambo mbalimbali, anasikia sauti ya mama tangu yuko tumboni, unamzaa, hawezi kuzungumza jambo lolote, wewe unamsemesha, unamsemesha mpaka anapata ufahamu wa kutosha. Kwa mama, wewe mama ukiwa na asili nzuri na njema, una uwezo wa kutoa matokeo mazuri sana. Unaowaona viongozi wazuri, unawaona wanawake wazuri, unawaona watu mbalimbali wazuri kwenye mambo ya kitabia, kwenye mambo ya kifamilia, kwenye masuala ya uongozi, kwenye masuala ya namna yoyote, taaluma za namna yoyote, mtu unayemuona ana maadili mazuri, mtu mwenye hofu ya Mungu, mtu aliyetulia na ana uwezo wa kufanya mambo yakaonekana na kila mmoja akayapenda na ya Mungu akatukuzwa kwa ajili yake, ametengenezwa kutokana na mwanamke ambaye alikuwa na vyanzo vizuri vilivyotoka kwake vikaingia kwa mtoto na mtoto vikamwathiri na yeye akaenda kuviishi kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Kwa hiyo ninakutia moyo mwanamke, uwe sehemu ya chanzo cha mambo mema yanayolifanya taifa liishi katika uzuri, lakini pia kanisa liishi katika uzuri na kufikia hatua zinazopaswa kuwepo. Kama ni ndoa, watoto waishi kwenye ndoa kwa kiwango kinachotakiwa, sio kukaa siku mbili alafu baadaye wanaachana, au hawawezi kulea watoto, anazaa mtoto anamtupa huko, anazaa mtoto anamwacha wapi, lakini wana uwezo wa kukaa akazaa mtoto akamlea kwa kiwango kinachotakiwa kuwepo na kumsimamia maadili yake, badala ya kujali kazi na vitu vingine, aione thamani ya watoto, ikiwa ni pamoja na shughuli ambazo wanaweza kuzifanya. Mungu wa mbinguni akusaidie mwanamke, uwe chanzo kizuri kinachotoa matokeo mazuri katika jamii, katika kanisa na katika taifa.